Rasmi ni kuombe sasa uridhie nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Oscar Kikoyo anayemwakilisha mwenyekiti kamati ya kudumu Utawala, Katiba na Sheria aje tupe salamu zake zitakazofuatiwa na salamu kutoka Wizara ya Fedha. Nikuombe Mheshimiwa Waziri ujiandae. Kwa sasa Mheshimiwa Dr. Oscar, karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mawaziri, wakuu wa mikoa, manaibu waziri mlioko hapa, madasi, vyombo vya ulinzi na usalama, madedi wetu, wageni waalikwa, na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mengi yamesemwa na mimi nilikuwepo tangia asubuhi, tumejifunza mambo mengi, lakini niombe nimwombee ruhusa mwenyekiti wangu Dr. Damas Ndumbaro. Alikuwa aje hapa lakini kutokana na majukumu mengine ameshindwa kufika na akanipa wasaa hii kumwakilisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, yaliyosemwa ni mengi. Kwa upande wetu wa kamati ya Utawala, Katiba na Sheria, tunapitia sheria nyingi ambazo zinatoka serikalini. Nitaongea mambo mawili tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia mfumo wetu wa kisheria na mfumo wa udhibiti, sheria nyingi zinazokuja kimsingi badala ya kutupeleka mbele zinaturudisha nyuma. Na kwa kipindi hiki tumekuwa na sheria karibu 21, karibu asilimia 80 badala ya kwenda kuakisi malengo ya Mkumbi tu, dira ya taifa 2026 2050 zinaongeza nguvu kwa upande wa serikali vis-a-vis sekta binafsi. Kwa hiyo tunaomba serikali tuliangalie hilo kama tunataka kwenda na kasi ya Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita, tutaendelea kuishauri sisi kama kamati kuhakikisha kwamba sheria zinazotungwa, marekebisho yanayofanyika yaende sambamba na malengo na dira ya Mkumbi 2, lakini na Mkumbi 1 na dira ya taifa ya 2025, kama tunataka kuattain ili lengo ambalo linatupa mwanya wa kiuchumi, kukuza uchumi, ambalo linaongelea uchumi shindani, ambalo linaongelea uvumbuzi wa teknolojia, lazima liende sambamba na sheria kama ambavyo wawakilishaji wengine walivyosema hapo awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, la pili, tuna biashara nyingi huku chini kwenye wilaya, kwenye kata, kwenye tarafa, lakini hazijulikani, hatuna takwimu sahihi. Tunaiomba na kuishauri serikali kurasimisha biashara zote ndogo ndogo. Wakuu wa mikoa wamesema, madasu wamesema na madedi, tupunguze utitiri wa kodi kwenye biashara. Wanasema, ingawa mimi si mfanya biashara, sio mtu wa biashara, mimi ni mwanasheria, lakini wanasema ni bora ukawa na mauzo mengi kuliko na bei kubwa ambayo umeatachi kwenye bidhaa. Mauzo mengi yanatuletea faida kubwa. Na mfano mzuri, Mheshimiwa mgeni rasmi, pale Kagera nakotoka, jimbo la Muleba Kusini, kilimo chetu ni kahawa. Tulikuwa na tatizo la utitiri wa kodi kwenye zao la kahawa. Baada ya serikali ya awamu ya sita hii kupunguza utitiri wa kodi, tumeongeza uzalishaji na zao la kahawa sasa kwa mkoa wa Kagera nadhani linashika kasi na wakulima wengi wanapanda kahawa. Sasa tuna tatizo la sheria ndogo ndogo zile ambazo zina athiri wakulima wa mazao mengi. Tuziangalie hizi kutoka kwenye halmashauri zetu. Bahati nzuri madedi wapo, malasi wapo, waheshimiwa wakuu wa mikoa wapo, na zile kanuni na sheria ndogo ndogo zinazotungwa ziakisi malengo ya serikali na dira ya taifa na Mkumbi tu. Na hakika Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la serikali kupata dola trilioni 1 ifikapo 2050 tutalifikia kama tuta harmonize sheria zetu zikaendana na kanuni za kiuchumi kama Mheshimiwa Waziri alivyosema Kitila Mkumbo kwamba serikali iwape nafasi wafanye biashara waweze kufanya biashara. Kazi ya serikali ibaki sasa kukusanya kodi, na ndio lengo letu kupata uchumi wa dola trilioni 1 ifikapo ishirini 50. Bila hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaweza tukapoteza muda, lakini ninayo hakika kwamba dhamira ya serikali ni chanya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anajenga uchumi na anashiriki katika kujenga uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo ndo niliona ni kidogo, nitoe salamu kwa kikao hiki. Mengine mengi yaliyosemwa tunayaunga mkono, na sisi kama kamati tunaendelea kuishauri serikali katika tasnia ya sheria na sheria zinazoletwa mbele ya kamati kuhakikisha kwamba tunazialign na malengo ya Mkumbi tu na dira ya taifa 2026 2050. Baada ya kusema hayo, na kushukuru sana mgeni rasmi na washukuru sana wakuu wetu wa mikoa na viongozi nyote mlioko hapa kwa kazi ambayo imeanza na hakika tutaitekeleza. Sisi ndo wenye nchi na sisi ndo tunapaswa kulinda na kuzalisha uchumi wa taifa letu. Nashukuru sana sana.
Kazi na utu, kazi na utu. Nikushukuru sana Mheshimiwa Dr. Oscar Kikoyo uliyetoa salamu kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu utawala, katiba na sheria. Nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi.